Kwa jina naitwa Bahati Clement. Mimi katika uzaliwa kwa upande wa babangu ni mtoto, niko peke yangu, na kwa upande wa mama tulizaliwa wanne, ila mimi ni mtoto wa pili katika kuzaliwa na wadogo zangu wawili. Safari kidogo ina vichekesho ndani yake, kwa sababu kwanza kabisa ndoto yangu ilikuwa msanii, bali unatakiwa uwe muongozaji au mpiga picha. Kiukweli niliumia kwa sababu ndoto yangu mimi sikuwa katika wazo la kupiga picha, ndoto yangu ilikuwa kuwa mwigizaji, lakini aliposema vile na mimi nikasema haya, haina shida. Kwanza hapo nikaanza kukaa nyuma ya kamera mpaka nimefikia hapa nilipo. Kwanza kabisa kabla sijafika hapo, nianze kwanza kwa sababu story niliandika mimi na niliongoza mwenyewe. Kwanza lilianza wazo. Wazo nakumbuka halikuwa la jana wala la juzi, ilikuwa 2015. Nilikuwa nimekaa nyumbani siku hiyo, nikasema kwamba kwa sababu napenda sana kuandika, nikakaa nikasema okay, ngoja nijaribu kuandika story hii. Mwanzoni kabisa nilikuwa na wazo la kutengeneza mwanamke fulani hivi kama labda, yani yule ukiangalia katika hiyo Chanda Chema episode ya kwanza utamuona Subira anakuja nyumbani kwa Kini, anakuja kumwambia kwamba achana na mume wangu. Kini anamjibu nyodo. Badala pale Subira alisema kwamba nadhani unijui vizuri.
Sikiliza wewe binti. Mume wako alikwambia nimemfuata na kumtongoza? Mume wako alinifuata mwenyewe kwa tamaa zake za kimwili. Sasa kama ilikushinda kuitumia vizuri futi 6, usitegemee ujuzi kwenye mapishi.
Narudia tena. Sijaja hapa kugombana na wewe, lakini
Hivi unajua unaniharibia siku yangu we dada? Kama ilikushinda mizungu ya kumtuliza mume, nenda kafundwe tena msungo wa hedi wewe.
nadhani unijui vizuri.
Hata nikikujua inanisaidia nini?
Sasa alivyotumia ile kauli, maana yake nilikuwa nataka kutengeneza drama fulani hivi, labda ni kama mchezo wa kisasi. Lakini baadaye kila nilivyokuwa nazidi kuandika nilikaja wazo kwamba hapana, Subira inabidi awe mpole, Kini ndo awe kidogo ana nyodo. Kwa baadaye ilipokamilika lile wazo nikaandika. Baada ya kuandika mara ya kwanza nikaishuti. Kama watu watafuatilia mitandao yangu ya kijamii wataona kuna picha fulani nilizipiga location, nilikuwa na shoot, nilikuwa nimevaa t-shirt fulani kama ina asili ya pink hivi. Ila baadaye ni ikaja ikafeli. Sasa mwaka huu ndo tukasema kwamba hapana, kile kilichofeli mwaka ule sio cha kukiacha, ngoja tukimalizie. Kwa hiyo ujumbe uliosema kwamba nimeubeba, ujumbe ilikuwa lengo ni kuelimishana. Unajua katika mahusiano kuna mambo mengi, alafu kikubwa nilichokuwa nataka niseme kwamba watu wengi wanaamini kwamba kitu kinachofanywa na Watanzania sio kitu sahihi. Labda kwa mfano katika mila na desturi, labda watu wanavyoigiza, wanavyosema kwamba mwali anapelekwa mkoleni. Okay, anapelekwa mkoleni, watu wanasema tu, mkoleni nini, wajifunza umalaya tu. Lakini wanachojua wenyewe wanachojifunza, mimi sitaki kuamini kama ni umalaya, kwa sababu wazee wetu wengi sana walipita katika hizo tamaduni wakafanyiwa, lakini wao ndio wanaonekana wastaarabu. Sisi sasa hivi tuliokosa kupita hizo sehemu ndo tumelanduka kweli kweli yani. Yaani hata ukimgusa mtu unaona huyu speed governor kakosa. Ndo dhima kubwa ilikuwa ni kutaka kuonyesha kati ya wazee wetu walikuwa na vitu vizuri vya kuleana kushinda sisi. Kuwakilisha wahusika wakuu, kuwakilisha kwa sababu kila mtu kacheza kwenye engo yake. Ya kwanza nikisema kwamba nimzungumzie Kini. Kini yeye kikubwa alichotaka kuwasilisha ni negative. Yaani kwamba athari za kuchukua kuingia katika mahusiano ya mtu. Lakini ukija kwa upande wa Subira, Subira yeye amecheza kama ni mtu ambaye anasikiliza sana maelekezo, na hata ukifuatilia katika hadithi utamuona mamake Subira ni mtu ambaye ana maneno fulani hivi ya kuvutia, ana uwezo akakaa chini na mtu akamwambia, akatumia misamiati, akatumia mifano ambayo iko kwenye jamii. Ndio maana ile tabia kama ameibeba kule. Lakini Subira inaonekana kwamba ni mtu ambaye kafundwa, sawa, kaenda unyagoni, kafundwa, kajua mitindo, lakini amekosa adabu kwa watu wa karibu yake. Yaani kusema kwamba Tumia vigezo, mimi situmii vigezo. Mimi ninachokifanya naangalia story inataka nini na nani anaweza akawasilisha kile ninachokitaka. Mfano kuna mtu kama Dani nilimwangalia cha kwanza tabia yake, ambaye ndani amecheza kama Tariki. Nilikuwa naangalia cha kwanza tabia yake. Je, huyu Tariki nilompanga, je, ana uwezo wa anakuwa mpole? Okay, anakuwa mpole. Je, ana uwezo kuwasilisha kile kitu ambacho mimi nimekifikiria? Ikaonekana kwamba nikimuona nikaona kwamba anaweza kuwakilisha hiko, ndo nikamchagua. Lakini sikusema kwa utashi wangu, hapana, ila story ndo inasema kwamba ni nani anatakiwa akae na kwa nini akae. Utofauti ni mkubwa. Unajua Watanzania wanapenda sana kuburudika, lakini kwenye nyanja ya kuamini kwamba wanaweza wakaelimika kupitia filamu au tamthilia sio asilimia kubwa. Lakini kwenye Chanda Chema unaweza ukaangalia ukaburudika, then kuna baadhi ya sini zinakuweka chini ukaanza sasa kuelimika. Kwa mfano ukisoma hata kwenye comment unaona kabisa kwamba mtu anakuambia bwana, huyu mama anaongea vitu vizuri, huyu mama anaelimisha, ushaona huyu mama hivi. Ukija kwa Kini wanaonekana kwamba wanamuongelea positive, kwa sababu ukitaka ukiangalia kwenye zile comment unakutana labda matusi, lakini yale matusi si kwamba nayapendelea, lakini unakuta kwamba ule ujumbe umefika. Kwa hiyo lengo kuu lilikuwa kwamba lazima tufikishe ujumbe ulio kamili, iko tu. Matarajio yangu kwamba kile nilichokiwaza kwenye kichwa changu kiende kwao. Kile nilichokuwa nakifikiria kwamba kifike, nataka kifike. Sasa ukija kuangalia hata mwenyewe ukija kuangalia kwa mfumo mwanzoni kipindi tunaanza episode ya kwanza ilivyotoka, ilikuwa watu wameimwashika mpaka ikawa sasa inafikia kiwango kwa sisi tulikuwa tuko nyuma na jinsi gani tumestruggle, tulikuwa tunaona kabisa ile dhumuni letu au lengo letu sasa linaenda kukamilika. Kwa hiyo kile tu kwangu kimetosha kuwafikia, lakini kubwa naolitaka kile ninachokiandika basi wao wanakipokea kwa nguvu. Changamoto nyingi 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 sana. Mfano, yani unakuja location, wasanii wakati mwingine ndo hivyo, mtu kashamka na mood yake mbaya. Wakati mwingine unampigia mtu simu anakwambia bwana mimi niko njiani, kumbe bado yuko nyumbani kwake kalala. Changamoto ni nyingi, lakini kikubwa wanasema kwamba hamna kazi ambayo imekosa changamoto. Kwa hiyo tulichokuwa tunakifanya ni moja kwa moja kuvumiliana, kuhakikisha kwamba tuna jambo letu tulilokuwa tumelidhamiria basi liweze kufika pale ambapo tulikuwa tunapataka. Yaani mimi naamini kwenye mimi. Yaani mimi naamini kwenye mimi kwa sababu gani? Naamini nina uwezo kutengeneza watu wakawa kama wale. Sasa hiki kitu, na ndio maana hata ukinifuatilia vizuri huwa najitahidi sana nimtoe mtu huko chini alikokuwa huko, tusafiri wote, kwa sababu mimi nataka nifike sehemu na yeye anataka afike sehemu. Bahati mbaya, bahati nzuri, kwa katika wasanii wetu hao waliokuwepo sasa hivi wakubwa, sisemi kwamba wanalinga, ila upatikanaji wao kidogo unakuwa ni mtihani. Na pia ukishamwambia mtu bwana anapeleka YouTube, anaona jamaa kafeli, wana kuna vituo vyao wenyewe wanavipendaga hivyo. Ukiwatajia hivyo nyomi. Na sisi huko labda kwa uchumi tulionao, kwa ngazi tulizofikia sasa hivi hatuna uwezo wa kufika huko, basi hapa hapa tulipo tunapambana napo bali tunaenda. Cha kwanza kipaji. Kipaji ndio kila kitu. Cha pili tunarudi pale pale mwanzoni, story. Mimi huwa sipendagi nimfurahishe mtu. Kuna dada yangu mmoja, yeye ambaye ni kama PM, huwa anapenda sana mtu akimshawishi kidogo, bwana huyu mweke, huyu mweke, lakini mimi bwana kiukweli kumtimua sione kazi ngumu. Kwa sababu kwanza ninachokizingatia kile ninachokifanya kikamilike. Kikishakamilika kile, basi tunafikiri tutaenda sawa. Sasa kikubwa mno ni kipaji, hamna kitu kingine. Najua uwasilishaji, kwa sababu watu hawataki mimi, watu hawakutaki wewe. Umeona, watu wanachotaka ni kipaji chako. Unawezaje kuwakilisha kile ambacho umeandikiwa? Unawezaje kuwasilisha kile ambacho umetumwa uende ukafanye? Hiko ndo kikubwa, lakini sina kingine.
Brother, hakuna kukata tamaa. Yaani kikubwa wao wasikate tamaa, kwa sababu changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi sana, lakini lengo kuu la hizo changamoto ni wewe kuweza kufika. Mimi nitakutolea mfano mfupi kwamba ingekuwa kama mtu akukata tamaa, mimi ndo ningekata tamaa. Watu wanafuatilia Mbago Pro, chini yake wataona kuna tamthilia moja iko pale inaitwa Visa vya Wapangaji na episode 10 tu. Katika ile episode, ile tamthilia, kilichotokea pale, kama kungekuwa na mwandaaji ambaye ana moyo mdogo angeshaacha. Mfano, kitu cha kwanza kilichotokea, tumeshoot, story imekamilika, material nayo kwenye PC, computer yani imeformat, si imeformat, mimi sielewi, na kuja tunakuta material yote imeformat, imefutika. Ibidi sasa tuanze kuhangaika jinsi ya kufanya backup. Iko cha kwanza. Okay, tumefanya backup. 75% ya material yamerudi, 25% ibidi turudi tena location kupiga picha. Lakini tuliporudi location kumaliza, nipo na tumesha edit, tunatoa master sasa kwa ajili ya kuposti, kompyuta imeungua. Miezi mitatu mzee. Hatujui kama yale material mnani kwenye zile disk yapo au hayapo. Uchawi upo, ila mimi siamini uchawi. Uchawi upo kabisa, ila mimi huwa kuamini moja. Mimi kwanza mimi nikifika kwa ganga naona kama da jamaa ananipuuza hela yangu huyu. Sasa sijajua wenzangu, lakini kwangu mimi niliamini kwamba Mungu kuna sehemu moja ananitoa, ananipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo hata ile material kufutika, kuna kufutika, kompyuta kuungua, alafu nikakaa miezi mitatu tena naomba Mungu, nikaja nikapata pesa kununua kompyuta nyingine, tukaja kwenye kufanya editing. Yote ni changamoto, naamini na kweli zile zimepita, basi sasa hivi tunaangalia mpya. Lakini kusema kwamba kwa uchawi, siamini kwenye uchawi.